Na Thobias Sebastian ambaye ni moja kati ya wachambuzi mahiri wa soka nchini. Bwana, umeona game ya leo ya Simba dhidi ya Namungo.
Ndiyo.
Kwanza nini hisia zako, umeipokeaje? Nini tathmini yako?
Kwangu ulikuwa mchezo mzuri kwa timu zote mbili, kwa maana Namungo walikuja na plani nzuri katika mchezo huu wa leo, lakini pia kwa maana Simba walikuwa na pressure kubwa kuweza kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Ukiangalia data zao kwa maana mechi nne walizocheza za mwanzo hawakuwa na consistency ya kupata matokeo mazuri. Mechi ya kwanza ufunguzi wa ligi wanatoka suluhu dhidi ya Biashara, wanakuja kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma ugenini. Wanakuja nyumbani wanamfunga Polisi bao 1, lakini pia wanakuja kutoka sare dhidi ya Coast. Walikuwa na pressure kubwa sana kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo walikuwa wanapata, lakini pia hata ukiangalia Simba ilivyokuwa ikicheza, si Simba ile ambayo watu walikuwa wanaifikiria kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita au misimu mitatu nyuma. Kwa hiyo walikuwa na pressure kubwa sana. Kimchezo Namungo kwangu walikuja na plani nzuri hasa kwenye hafu ya kwanza. Ukiangalia aina yao ya matokeo unaona Namungo walianza ligi kwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Geita, lakini pia wakatoka sare ya 1-1 mechi zote mbili wakicheza nyumbani hizo, sare ya 1-1 dhidi ya Kagera. Wakaja Dar wakafungwa bao 1-0 na Azam, wakarudi nyumbani kucheza na KMC wakatoka sare ya 1-1. Baada ya hapo wanakuja leo hapa kucheza na Simba. Kwa obvious aina ya matokeo ambayo walikuwa nayo, lazima walikuja kwa maana kuweza kuiheshimu Simba. Kwenye hafu ya kwanza binafsi kwangu hicho alifanikiwa. Unaona juu alimwacha Molinga peke yake. Molinga ambaye alikuwa kazi yake kubwa wakati Namungo anakwenda kushambulia kwa kushtukiza, alikuwa na hold mpira, anaangalia nani anakuja, Shiza Kichuya anakuja, mchezaji gani anakuja, anampa pasi, wanakuja Namungo anaenda kwa taka. Hawakufanya shambulizi la hatari ambao wanasema shambulizi hili Namungo alikuwa anaenda kufunga. Obvious, lakini walifanikiwa kwa sababu plani kubwa ilikuwa ni kujilinda wasifungwe, walifanikiwa. Kilikuja kunishangaza kwenye hafu ya pili baada ya kumuona mwalimu Hemed Morocco kutumia wachezaji wanne ambao typically ni mastriker. Aliingia Obrey Chirwa, Bigirimana Blaise pamoja na Raliant Lusajo ambao walienda kuunga watu wanne katika safu ya ushambuliaji, kwa maana ya Obrey Chirwa, Blaise Bigirimana, David Ndama Molinga pamoja na Raliant Lusajo, jambo ambalo liliwafanya Simba kuwa confidence zaidi, hasa wa wachezaji wa pembeni Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Kwa sababu gani? Striker typical, kwa maana mshambuliaji asilia, unapomtumia kutokea pembeni ni ngumu sana kukuofa kama anavyocheza katikati katika eneo lako. Kwa obvious hawa maybe watakuwa wanaingia ndani au watakuwa wanarudi kusaidia mafullback wao kukaba, jambo ambalo linawapa nafasi hawa wachezaji wa pembeni kuweza kuattack, kuweza kupata mianya kwenda kuattack. Angalia kwenye hafu ya pili Simba walishambulia sana kwa Kapombe kule, alipiga cross, alipiga pass ambazo pengine washambuliaji walikosa umakini kumalizia. Angalia kwenye hafu hiyo ya pili safari ambayo aliifanya Mohamed Tshabalala kutoka upande huu wa kushoto mpaka kwenda kupiga cross ambayo ilikuwa bao. Jambo hilo lilitokana pengine na upungufu wa watu wa pembeni, lakini pia kadi nyekundu ambao Namungo walipata katika mchezo huu wa leo ilijaribu kuwapa faida Simba kwa upande fulani, kwa sababu hawakuwa na pressure kubwa zaidi kuna kushambuliwa, kwa sababu Namungo alisimamisha mtu mmoja, lakini pia iliwalazimu Namungo kubadili plani yao, kwa sababu unaweza kumuona mwalimu ametumia mastrika wanne typical, obvious anataka kwenda kushambulia, anatoka mtu mmoja against Simba, uweze kushambulia tena. Obvious lazima ucheze kwa kujilinda, na una watu wanne ambao kazi yao kubwa ni kushambulia, lazima kutakuwa na mapungufu kwenye kukaba, ambayo Simba kwao ilikuwa ni faida na kuweza kutumia. Kwa upande wa na kuweza kutumia kuweza kufunga bao ile dakika za jioni. Kwa upande wa Simba walikuwa na pressure kubwa ili waliepukiki kwa upande wao kutokana na aina ya matokeo na aina ya mpira ambao wanaocheza. Walikuja na plani ya kushambulia zaidi kadri ambavyo watapata nafasi ili kuweza kufunga bao. Kwenye hafu ya kwanza Simba walifanya mashambulizi lakini walitengeneza nafasi tatu ambazo walikosa umakini kwenda kufunga. Nafasi ya Bernard Morrison, nafasi ya Rally Bwalya ambao walipiga cross, pamoja na nafasi nyingine ambazo hazikuwa hatarishi zaidi, zilikuwa zile nafasi ambazo labda beki au kipa alikuwa hazikuwa hatarishi kama hizo ambazo nilizitaja. Hii ina maana kwamba Simba walikosa mtu sahihi kwenye kumalizia, kwa maana nafasi hii ambayo inapatikana Bernard Morrison, Rally Bwalya, Meddie Kagere, John Bocco ambaye alianza au Kibu Dennis hawezi kufunga. Hicho kitu kilikosekana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba wana shida kwenye eneo hilo la kumalizia. Shida nyingine, Simba walionekana walikosa mtu ambaye aliweza kuunganisha timu kutoka katika eneo la kiungo mpaka kumfikia mshambuliaji, kwa maana kwamba kuweza kupiga hii pasi nampigia Kibu anaenda kufunga, hii pasi nampigia Bocco anaenda kufunga. Hicho kitu kilikosekana. Nadhani mwalimu Hitimana alikiona kwenye hafu ya pili, alijaribu kufanya mabadiliko, alimtoa Bernard Morrison akamuingiza Ibrahim Ajibu.
Binafsi amedeliver kile ambacho kilikuwa miongoni mwa vichwa vya wachezaji wengi wa Simba. Ibra ni mtu ambaye anaweza kupiga pass za mwisho, Ibra ni mtu ambaye anaweza kufunga, Ibra ni mtu ambaye anaweza kupiga mipira iliyokufa. Zile faulu ambazo zilipatikana kwenye hafu ya kwanza, pengine zingekuwa kwenye hafu ya pili wakati Ibra yupo, tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Angalia Simba walimkosa mtu wa kuunganisha timu katika eneo la kiungo mpaka washambuliaji. Leo hii unamwona Ajibu alikuwa anakuja deep kama namba 6, anachukua mpira, ana drive, anapiga pasi kushoto, anapiga pasi kulia, anapiga pasi ya ndani. Kuna ambazo zilifanikiwa, kuna ambazo zilifeli. Miongoni mwa pasi ambayo ilifanikiwa ni ile bao ambao alifunga Meddie Kagere. Ni mpira ambao Ajibu alishuka, alikuja kuchukua mpira, akapiga pasi kwa Shaba, Shaba akauseta, akapiga cross, Medi akaenda kufunga. Kwa kwangu kiujumla Simba alifanikiwa haswa kwenye hafu hiyo ya pili baada ya maingizo pia ya Meddie Kagere ambaye hakuonekana kuwa na mechi nzuri, lakini alijaribu kuwasumbua mabeki wakati au safu yote ya mabeki wakati wa Namungo, lakini pia maingizo ya Ibrahim Ajibu aliunganisha kile kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa Simba kwenye hafu ya kwanza, lakini pia kilikosekana kwenye baadhi ya mechi za Simba ikiwemo mechi ambazo wamecheza katika uwanja huu wa Taifa.
Cha wapenda soka Ibrahim Kadabla Ajibu kwenye mwendelezo wa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba, ama itakuwa ni matumizi ya mara moja moja kama ilivyokuwa leo?
Unajua ubora wa mtu na performance yake mwenyewe. Lazima Ibra atambue saizi mashabiki wengi wa Simba wanategemea ubora ule ambao alikuwa nao Ajibu kipindi anachipukia kwenye kikosi cha Simba, ubora ule wa Ajibu ambao alitoa assist 13 akiwa na kikosi cha Yanga, wanatamani kuuona leo hapo. Shida kubwa ya Simba ambayo nimekutajia leo hii, wanakosa mtu wa kuunganisha timu kutoka eneo la kiungo mpaka kwa washambuliaji. Yaani mtu ambaye anaweza akatoa pasi sahihi hapa kwa kiungo, kumpa Medi afunge, kumpa Kibu afunge, kumpa John Bocco afunge. Walimkosa mtu huyo. Larry Bwalya alijaribu kucheza katika hiyo nafasi. Kuna baadhi ya move alikuwa anafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya move alikuwa anashindikana kufanya vizuri. Unamuona analazimisha kupiga, anapoteza mipira. Si yule mtu sahihi ambaye anaweza akafanya kile kitu ubora kama ambavyo Simba wanahitaji. Kama Ajibu ataweza kulinda hiki ambacho amekionyesha leo, akaenda kukiongeza tena mazoezini, pengine tunaweza kumuona Ajibu akianza kama namba 10 katika kikosi cha Simba kwenye mechi ijayo. Lakini kama akilizika na haya mafanikio ambayo leo ameonyesha, akarudi down, sioni nafasi ya Ajibu kuweza kucheza tena kwenye kikosi cha Simba. Simba sasa hivi inamhitaji Ajibu kutokana na aina yake ya uchezaji. Nimetoka kukutajia sifa ambazo anazo. Si mzuri kwenye kukaba, lakini mtu ambaye anaweza kupiga pasi za mwisho, mtu ambaye anaweza kufunga, mtu ambaye anaweza kutumia mipira iliyokufa akatengeneza nafasi kwa watu wengine wakafunga. Angalia corners ambazo alipiga leo, angalia pasi ambazo alipiga leo, angalia wakati ana drive kutoka eneo la kiungo mpaka kwenda katika eneo la ushambuliaji. Kwangu kama ataongeza hivyo, pengine naweza kumshuhudia Ajibu akijirudia kwenye kikosi cha kwanza, lakini ikishindikana kuongeza, tunaweza tukamwona Ajibu yule ambaye ataendelea kukaa benchi au kukaa jukwani kama mechi zilizopita. Tu wawili tu. Simba ameondoka Chama ambaye kweli alikuwa anaibeba timu kutokana na aina yake ya uchezaji, ni mzuri kuna hivyo ambavyo nimetoka kuvitaja kwa Ajibu, anaweza kudrive team kutoka eneo la kiungo, kutoka nyuma muda mwingine mpaka mbele, ana uwezo wa kufunga mwenyewe na huwa muda mwingine anajaribu kutumia uwezo binafsi katika mechi ambazo ni ngumu, ubora wake kupiga pasi, ubora wake wa kufunga, hilo linajieleza. Lakini pia ni mtu ambaye anapokuwa katika eneo la kushambulia, ni mtu ambaye hata mabeki wa timu pinzani huwa wana akili kubwa, wanatumia muda mwingi sana kumfikiria kuweza kumtumia, kuweza kumkaba Chama kwa namna gani, jambo ambalo linawapa nafasi wachezaji wengine kupata mikimbio na space kuweza kufanya hatari kwa timu pinzani. Ameondoka Luiz ambaye ana sifa kama ambazo anazo Clatous Chama. Obvious lazima Simba watatikisika katika hayo maeneo mawili kutokana na aina ya uchezaji hao wawili. Lakini Simba wamesajili wachezaji 12 kwenye dirisha hili kubwa. Pengine tulitamani kumuona Ibrahim Ajibu, Duncan Nyoni, tulitamani kumuona Pape Ousmane Sakho ambaye ni majeruhi, tulitamani kumuona Kibu Dennis kuweza kuofa hivyo ambavyo wanaviofa watu wao wawili ili kuweza kuendeleza Simba ile bora ambayo ilikuwa msimu uliopita. Kwangu kutokana na mechi hizi ambazo Simba wamecheza, mechi hizi 5 za ligi, mechi 2 za Champions League, bado Simba hii haijakuwa katika ubora kama ambavyo ilikuwa kwenye peak season 4 zilizopita. Na hilo linachangiwa kuondoka kwa wachezaji hao wawili ambao kiukweli kabisa kutokana na sifa ambazo walikuwa nazo walikuwa wanairahisishia Simba haswa wakati inapoenda kushambulia. Si kitu kibaya, inatoa challenge kwa wachezaji hao wengine ambao walikuwa pata nafasi kuweza kuonesha ubora, kuweza kuingia kwenye timu. Na kikubwa ambacho wengi wanajaribu kuiona Simba kama ipo vizuri, wanajaribu kuifananisha Simba hii mpya, wanajaribu kuweka akilini mwao Wachezaji wale wawili ambao wameondoka kwa maana Chama na Luis, wajaribu kuondoa hayo mawazo, wajaribu kuwaamini wachezaji ambao wako sasa, pengine wanaweza kuofa hicho ambacho alikuwa na ofa Chama na Luis, ingawa si jambo rahisi kutokana na aina ya wachezaji hao wawili.